Nipa mambo ya pwani hadi napandisha nitichibua na katisha.
Unaambiwa kusema sema kando, hayo ni mambo ya kinafiki. Kama unayaweza mambo, njoo ujimwage kati. Ebane, ngoma inakwenda kwa jina la OKA, kutoka kwake Diamond Platnumz, nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, akiwa na MBOSSO Khan na MBOSSO Mshedede. Ina maadhi fulani hivi ya muziki kutoka DR Congo, lakini ukiwa umechanganyika vizuri kabisa na muziki wetu huu wa Bongo Flava. Kwa hiyo ni kama mixture hivi, wamechanganya ladha mbili au flavor mbili za aina hizo za muziki na kupata kitu ambacho kimeleta maana. Ni ngoma fulani kali kweli kweli, na ni moja kati ya ngoma zangu pendwa. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanasubiria video ya ngoma hiyo kwa hamu kubwa sana, na kitu ambacho nilikuwa na kisubiria au nilikuwa nakitarajia kukiona katika hiyo video ni kuona mauno kama yote, na hakika nimeyaona mauno. Kila kitu kimekaa mahala pake. Dressing codes wamenikosha sana, wamekuwa wabunifu kwenye mavazi, wamevaa fashion. Kuna mahali Diamond Platnumz kavaa nguo fulani hivi iliyotengenezwa kwa zile mifuko za shangazi kaja. Wale wakazi wa hapa nchini Tanzania, nikisema shangazi kaja watakuwa wananielewa vizuri kabisa, lakini imekaa alafu imesimamia ukucha kama unavyoona. Yaani imekaa kama nguo kabisa, wakati ni mifuko tu imeshonwa shonwa, lakini imeleta maana. Kwa nimependa karibia kila kitu. As you know, Diamond Platnumz were disappointed. Director ngoma hii, I mean director video ya ngoma hii ni Hanscana, all the way kutokea hapa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo this time around amemtumia director wa nyumbani, sio TG Omori tena, all the way kutoka nchini Nigeria, lakini Hanscana amefanya kazi kubwa sana na video naweza kusema imesimamia ukucha. Vichupa kama hivi mimi huwa naviita vichupa na nusu. Kitu ambacho kitakukosha zaidi katika video ya ngoma hii ni zile moves za wale dancers wanacheza au wamecheza kweli kweli. Diamond Platnumz pia, as you know, kwenye upande wa kucheza hajawahi kudisappoint. Amemfunika sana MBOSSO Khan MBOSSO Mshedede, kwa sababu MBOSSO kidogo kwenye kucheza kwake ni mtihani. So Diamond Platnumz humo ndani ametisha. Dressing codes kama nilivyokuambia zimenikosha zaidi. Mazingira pia, I mean location, set zote zimesimamia ukucha, zile za indoor pamoja na outdoor pia wamejua kuzidesign vizuri. Sijajua hapa ni wapi, lakini kama unavyoona wametumia, kuna mahali wametumia uhalisia wa Afrika, madancers pamoja na kina MBOSSO Khan, kina Diamond wamevaa Kiafrika zaidi, lakini kuna mahali kama unavyoona wamevaa kimodern na wamependeza. Kuna mahali wamevaa kama ma Kung Fu Master, lakini pia wamependeza, yani kila sehemu. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii kumpongeza stylist ambaye amehusika kuwabunia mavazi Diamond Platnumz pamoja na MBOSSO Khan MBOSSO Mshedede. Wewe kichupa cha ngoma hiyo unakionaje? Sehemu gani hasa imekukosha zaidi kwenye kichupa cha ngoma hiyo? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.